Tulisema mechi ya leo tunahitaji kitu kimoja, ni matokeo tu. Heiza goli mbili au goli moja. Wakijichanganya watapigwa hivyo. Lakini Baraka wewe umeripoti katika TV yako leo asubuhi. Mmeona mambo ambayo aliyofanya jana usiku. Wamevunja chumba cha wachezaji, wameingia ndani, wamefanya mambo ya hovyo. Muda mwafaka bodi ya ligi waingilie kati. Uwanja unalindwa na bodi ya ligi pamoja na serikali. Lakini kwa sababu ya upuuzi wao na wajuu Yanga Afrika ukubwa wao, wakazani kama sisi ni wageni, wakaanza kufanya vitu vya kipuuzi. Sisi ndio muasisi wa mpira wa nchi hii. Sisi ndio timu ya karne katika nchi hii. Hauwezi ukafanya utoto ambao mmefanya jana, mmevunja. Ni muda mwafaka serikali na bodi ya ligi kuifuta Simba kwa sababu mambo anayofanya ni hayo, ni ovyo. Tumeripoti katika mitandao, serikali imeripoti na nyinyi waandishi mmeripoti. Ni mambo ya ovyo. Yaani ubovu wao, uchafu wao, wanataka kuficha heshima ya nchi hii kwa kupoteza vile. Sasa hii ndio imeonekana Simba mbovu. Wa mashabiki wa Simba, mpende msipende, ni muda mwafaka Mangungu aondoke. Leo amepigwa Simba na tajiri anaondoka leo leo.
Bwana mwalimu.
Hey.
Goli la Aziz Ki unalizungumzaje magoli ya leo?
Kaka, narudia tena. Stephane Aziz Ki nimesema tena na juzi nilisema nimeona duniani wachezaji bora wengi. Nimemwona Messi kuna ubora wake, nimemwona Maradona mwaka 86 anacheza nusu finali ya kombe la Ulaya kati yeye na Ufaransa. Ile ambayo tunazungumza sisi, Ufaransa ya moto kina Petit. Tunazungumza ambao Argentina ya moto. Maradona nimemwona kuna ubora wake. Na FIFA umempa tuzo ya mchezaji bora wa karne mwaka 2020. Nimemwona Ronaldinho kuna ubora wake. Nimemwona Zinedine Zidane, nimemwona Okocha. Hao wote kwa sasa Stephane Aziz Ki, wao wote wanasoma namba Stephane Aziz Ki. Huyo ndo namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea. Wote nimewaona, lakini kwa ubora huo ambao Stephane Aziz Ki kuanzia sasa tunasema ndo mchezaji bora duniani. Hakuna cha Messi, hakuna cha Mbappe, hakuna Cristiano Ronaldo. Mchezaji bora duniani kwa sasa Stephane Aziz Ki magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia sababu. Kaonesha Chama amewekwa mfukoni haonekani, hamjaona? Chama anacheza mirafu mwanzo mwisho, uongo kweli? Hiyo ndio Yanga Afrika. Kaka, goli la pili offside. Yaani wewe Watanzania wote wameona. Marefali wamekaa wamesuluhisha na FIFA, TFF wamelipa gharama. Wameona kabisa soft, amesema offside. Ile pasi inapiga mara chache sana duniani. Yaani Dr. Aucho akiamua katika mambo yake ndio pasi kama zile. Yaani ile pasi kwa macho yenu ya nyama hamwezi mkaona. Ni lazima mchukue video assist referee VAR, upime ule mstari. Kaka, ile pasi mwanangu zinapigwa mara chache sana. Yaani wale duniani wanapiga kina Bruno, wanapiga wachezaji wakubwa kubwa. Ndio maana alichokifanya ndugu yetu anaitwa ndugu yetu nani Aidi Aucho, dokta kutoka Mgada, kapiga pasi kubwa, goli sio offside. Na leo ni kwa sababu tu refari aliamua kuwapendelea leo kabisa kabisa. Yaani kama bila refari leo angekuwa anapigwa chuma 5 mpaka chuma 4. Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, kwa sababu refari amewabeba mwanzo mwisho. Lakini pamoja na kubebwa, kwa sababu Yanga Afrika ni kubwa kuliko timu yoyote, ndio maana tumeonyesha ukubwa wetu. Mamelodi anafungwa acho Simba, wewe unasema siala ni
Goli la Pacome.
yes.
Pacome hakuwepo na hivyo angekuwepo mambo ingekuwaje?
Sikiliza, usizungumze sema Pacome. Zungumza mchezaji bora barani Afrika katika hatua 18 bora, hatua makundi. Yaani ndio mchezaji bora Zidane wa Afrika. Hajakuwepo, hajacheza. Ubora ule ambao umeonekana, angecheza. Kaka, umemwona kama timu zizi au mjamuona nyie? Watu Ford sio puuzi, Masai sio puuzi kung'odi. Kamuona kamuuza Shabalala sasa hivi kama talala. Lazima alale mapanado na paracetamol kwa sababu shughuli alifanywa na Mzize. Hatamani mpira tena.
Tunaweza tukasema shughuli ya ubingwa imeisha sasa kwa kwenu nyewe, mnaangalia mambo mengine.
Da, ndugu yangu. Narudia tena mara mwisho ndugu yangu. Nilisema hivi. Katika zile title contenders zikuwepo zimebaki timu tatu kugombania ubingwa wa Tanzania bara. Nafasi ya 4 haikuwepo ni Coastal Union. Coast amebakisha mechi 9. Angefunga angefikisha pointi 54 ambazo Yanga kuna pointi 55. Kwa tubakisha kati ya Azam, Simba pamoja na Yanga. Tulisema mechi ya leo ni finali. Tumeshinda, maana yake ndio tumetangazwa kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo sasa hivi shughuli ambayo imebaki ni kati ya nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Yaani kati ya dada na mdogo wake au kati ya mama na mwanae ndio wanagombania hizo nafasi.
Mtani unampa nafasi gani kati ya hizo mbili zilizobaki?
Nani?
Mtani wako.
Nimekuambia, narudia tena. Yaani kama refari wakiendesha hivi, wakichezesha hivi, nafasi yao walistahili sasa hivi nafasi ya 10 wako playoff, yaani wagombania kushuka daraja. Kwa sababu changamoto ya marefari ndio maana wako nafasi ya 3.
Lakini kulingana na ubora wao, ubovu wao, walistahili kucheza playoff mwaka huu na wanastahili kwa sababu kosi yao ni kibovu. Timu gani duniani una kila mechi inaruhusu magoli? Timu gani? Ligi kuu yenyewe hamna hizo timu. Yaani peke yake ndio inaruhusu. Yaani kila mechi, mechi 8 zimeruhusu goli, hiyo sio timu mfululizo. Niambie hata Coast wanabana. Hawa wabane muda wote anawaachia. Wana shida gani? Wamelegea eh?
Unamwona Chama leo?
Kaka, chama gani? Cha Mapinduzi chama gani? Sikiliza mdogo wangu. Si ndio?
Hicho kiache, hicho kiache, hicho.
Acha.
Hicho kiache.
Sikiliza ndugu yangu. Chama kama chama tumesema uzee na umri wake wote tumesema hii ni mechi ya dabi ya wazee. Kati ya kina mzee Mpili, kina mzee Msumi na kina mzee Motisha, si ndio? Wakina mzee Haruna. Na Simba ambao tumesema kina Kapombe. Kapombe leo amejivunja maksudi. Alijua moto ambao atapelekewa leo na Mzize. Kajivunja maksudi. Ambao kina Chama ni hedge go, hao ni wazee. Yaani timu ya wazee kama Simba itufunge sisi timu ya vijana. Tungeshangaa. Chama leo muda wote hajawahi kutamba kwenye dabi. Hajawahi kutamba tangu aje katika hizi Tanzania. Kutamba kwenye dabi hajawahi kutamba. Mambo yake ndio vile vile. Malafu muda acheze, kumlalamikia refari ndio kazi yake, lakini Chama kwa uwezo wake na umri wake, yani Simba mpaka sasa hivi mimi nawashangaa kwa nini wako naye. Hilo na kumwacha babu.
Bwana mwalimu umetisha.
Karibu tena.
Hivyo hivyo.